Tukielekea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba watu katika mikoa ya Kivu Kaskazini, Goma na kusini mwa Bukavu wamerejea kufanya shughuli zao za kawaida baina ya mipaka baada ya kuruhusiwa na maafisa wa afya na mipaka kufunguliwa. Mipaka kati ya mikoa hiyo ilifungwa mwezi mmoja iliyopita kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika, na ripoti kamili.
Ni saa 1 za asubuhi, meli kutoka Goma zajipanga kuanza safari baada ya mwezi mmoja bila kazi kutokana na amri ya viongozi wa mikoa hiyo kwa kuzuia maambukizi ya korona tangu Januari mosi. Wananchi waonekana kuwa na furaha wakiona safari zimeanzishwa na uhusiano kati ya miji yao.
Tunafurahi sana juu shia tunapataka kazi mpaka bato imekuya na njo saa tunakulaka, tunapata kazi njo tunapata vya kukula. Tulikuwa nakula kwa shida juu kazi haikuwa nakia bakilia habatakia kusudi batuletee kazi.
Mama Sifa kwa upande wake alikuwa amesimamisha biashara yake kwani meli zilikuwa zimezuiliwa kutokana na uwepo wa korona.
Napata buchuruzi na wakilia wanakuya, lakini sasa walifungia bato, hakuna buchuruzi. Kia furaha kuona nimepata kazi na wakilia wamekuya.
Masaa machache baada ya gavana mkuu wa Kivu ya Kaskazini kuruhusu meli pamoja na boti kuanza safari zake katika mkoa wa Kivu ya Kusini, niko katika ziwa Kivu ambako meli zinajipanga na kuanza kupakiza bidhaa pamoja na watu kutoka Goma kuelekea katika mji wa Bukavu. Ifahamike kwamba kuna watu wengi ambao ni wananchi wa Bukavu walizuiliwa katika mji wa Goma wakati virusi vya korona vilishika kasi katika mji wa Goma pamoja na ule wa Bukavu. Nzanzu Kasivita, gavana wa Kivu Kaskazini, akisema kwamba hatua hiyo imechukuliwa na kuruhusu usafirishwaji katika ziwa Kivu kwani visa vyote vya korona vilivyokuwa Goma pamoja na Bukavu vimepona.
Itakuwa reprise ya trafic entre Goma na Bukavu juu tulifungaka juu ya situation epidemiologique. Bukavu na Goma tuko kuzeroka, wale wagonjwa wenye walikuwa hapa hawako tena na wa Bukavu hawako.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa inashuhudia visa 500 na vifo 31 vya korona, idadi kubwa ikiwa katika mji wa Kinshasa na vile gereza moja ya Ndolo ikiwa imeshuhudia maambukizi hayo. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.